Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu taala rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mafundisho ya msingi aliyotuachia sisi ummati wake yatakaotusababishia kuweza kupata malipo mazuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa tunayoyafanya katika matendo yetu ni nia njema ambayo utaiweka kabla ya kulifanya lile ambalo wataka kulifanya. Henda mtu akaswali, henda mtu akafunga, henda mtu akatoa zaka, henda mtu akaenda haji na umra, henda mtu akajenga msikiti, henda mtu akasomesha, henda mtu waliyadhu billahi akatoa nasaha kwa umma. Lakini ikawa maskini kabla ya kufanya yale, nia yake ilikuwa si mzuri. Nia yake ilikuwa aenda kuswali ili watu wamuone naye yuwaswali. Nia yake ilikuwa azungumza akitoa nasaha ajulikane na watu kwamba yeye ni mfasaha na ni hodari katika elimu na ana vitu vingi amevihifadhi. Nia yake pengine katika kwenda hija na kutoa zaka ni aonekane kwamba yeye ana mali amefanya. Hakuwa na nia kwamba mimi nafanya haya ni miongoni mwa kumshukuru Mola wangu, mimi nayafanya haya ni miongoni mwa amrisho alioniamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nayafanya haya ni miongoni mwa mambo ambayo nayatarajia nikiyafanya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, angalau na mimi kwa udhaifu wangu hoko nitakapokwenda akhera mbele zake Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuna kitu nimekitanguliza ambacho kitanifaa. Ndio akatuambia katika hadithi yake maarufu aliyoizungumza wakati wa hijra akisema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Amali zote kusihi kwake huzingatiwa nia, na si lingine, mtu hulipwa malipo ya ile amal aliyoifanya kulingana na nia yake. Ikiwa nia yako ilikuwa ni waswali ili watu wakuone, basi swala yako haikusihi kwa sababu nia yako ilikuwa mbaya, na swala yako haina malipo isipokuwa ni iqabu na adhabu na madhambi, kwa sababu nia yako haikuwa lillahi ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia pana watu wao watatiwa motoni kabla ya kutiwa motoni, waliyadhu billahi, wenye kuabudu masanamu. Akasema mwanachuoni, msomi mwenye elimu, na mtu ambaye ni mtoaji mwenye mali, na mtu mwenye elimu, asema watu hawa sampuli tatu watatiwa motoni siku ya Kiyama kabla ya kuadhibiwa hata wenye kuabudu masanamu. Mtume alayhi salatu wasalam asema aletwe alim aulizwe, haeleza ulifanya nini duniani? Aseme ya Rabbi, mimi nilisoma nikapata elimu nikasomesha. Mwenyezi Mungu amwambie kadhabta, umesema urongo, bali wewe ulisomesha na ukatoa elimu yako ili watu wanene kwamba fulani bwana ni profesa, fulani bwana ni PhD, fulani bwana ni doktor, fulani ni alim. Watu washasema, aamrishwe akundwe kundwe, atupiliwe mbali ndani ya moto, wal iyadhu billah. Na mwenye mali pia aletwe, haya eleza na wewe ulifanya nini? Sema ya Rabbi, mimi unipa mali, mali kama yale nilijenga msikiti, mali kama yale nilitoa zaka, mali kama yale nilikwenda haji nikapeleka na watu haji. Mwenyezi Mungu amwambie kadhabta, umesema urongo, hukufanya kwa ajili yangu, wewe ulifanya ili watu waseme fulanun sakhi, kwamba fulani ni mtu waji mno. Watu washasema, aamrishwe apelekwe motoni. Mwenye nguvu zake naye aletwe, haya na wewe umefanya nini? Aseme mimi ya Rabbi unipatia nguvu, nikawa shujaa, nikaingia katika jihadi, nikaua mpaka nikauliwa katika njia yako. Mwenyezi Mungu amwambie umesema urongo, bali wewe umepigana ili watu waseme kwamba fulani ni shujaa. Watu washasema yale uliokuwa ukiyataka. Aamrishwe akunjwe kunjwe, atiwe motoni. Utaona msingi wa yote haya ni mwanzo, kabla ya kulifanya lile jambo, sita, komeka, hebu piga hatua nyuma mwanzo, Zungumza wewe na nafsi yako, mimi naenda kujenga huu msikiti hapa, nia yangu ni nini? Ili watu wanijue kwamba nimejenga msikiti, basi ni kujenga. Mimi nampeleka huyu haji, nampeleka huyu umra, nampatia huyu zaka, naenda kuswali, nia yangu nini? Ikiwa ni lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi nenda ukafanye, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anahum alayh, rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.